Serikali ya kaunti ya Trans-Nzoia ina nafasi ya kushirikiana na serikali ya kitaifa kuimarisha vivutio vya utalii katika eneo hilo.
Hii ni mojawapo ya mikakati inayowekwa ili kuhakikisha eneo hilo linakuwa kiuchumi na mapato kuongezeka kutokana na sekta ya utalii.
Collins Shitiabai sasa anazungumza na wanamazingira katika eneo hilo.
Mashirima na Nimrod, kaunti ya Trans-Nzoia ni mojawapo ya kaunti ambayo iko na vivutio vya utalii. Kulingana na wale ambao wamebobea katika masuala ya utalii katika eneo hili, wanasema kwamba iwapo maeneo mengi katika eneo hili yatavumbuliwa, basi huenda eneo hili ikakuwa kiuchumi kutokana na zile mapato ambayo watapata kutokana na masuala ya utalii. Kwa mfano hapa katika kaunti ya Trans-Nzoia tuko na ile National Park ya Mlima Elgon na pia tuko na Saiwa National Park. Na ukielekea katika maeneo ya Mlima Elgon kuna wale ndovu ambao kila siku mwendo wa saa 9 hivi huwa wanaenda kulamba chumvi, na wale ambao wanahusika na masuala ya utalii katika eneo hili wanasema kwamba iwapo serikali ya kitaifa na serikali ya kaunti itashirikiana, basi huenda wakazi wa eneo hili hawatapata tu utamu wa uchumi, bali pia wakazi wa eneo hili watapata nafasi za kazi. Na pia wale ambao wanahusika na masuala hayo wanaitaka serikali ya kaunti na ya kitaifa kuhakikisha inatenga fedha kiasi fulani ya kuhifadhi misitu katika eneo hili. Na moja kwa moja nitazungumza naye Beki. Beki, utuambie, je, ni yale maeneo ya utalii yamehifadhiwa kikamilifu na inaleta mapato ambayo inahitajika ama bado kuna ile ati-eti?
Asante sana. Kwa maoni yangu naona kwamba Trans-Nzoia bado tuko nyuma kidogo. Licha ya kwamba tuna yale tourism attraction sites, ni kama bado hayajakuwa tapped vizuri. Tuna ile Mount Elgon na tuna Cherengani Hills ambayo iko kule Saiwa. Tukiangalia Saiwa ni the smallest national park in Kenya. Tukiangalia Mount Elgon tena na Saiwa na ile Cherengani ni two major water towers in the county. So inakueleza kwamba ni yenye manufaa sana, lakini licha ya hayo tunaona kwamba wakazi wajahisi kana kwamba wamehusishwa kikamilifu kwa hii utunzaji wa hii mazingira na hata kupromote hii tourism ambayo tuko nayo. So na ni ombi langu tu kwa serikali ya county na pia serikali ya kimataifa kuhakikisha kwamba wanatenga ile fedha ambayo ina enhance kudumisha haya mazingira, na pia wale watu ambao wanaishi kwa hizi protected sites wanaelimishwa umuhimu wa hii mazingira yao, kwa sababu tunaona kama kule Cherengani na kule Saiwa kulikuwa na hawa sitatungas, lakini tukiangalia kwa saizi namba zao zimereduce sana, kwa sababu wakulima wanatumia zile chemicals ambayo zina affect hawa wanyama, wakiweza kula wanaweza kufa, na ni kwa sababu hawa wanadamu wajagundua manufaa yao, na wanahisi tu kana kwamba hawa wanyama wanayadhuru mazingira yao, lakini wajaona yale umuhimu. Tukiangalia pia mahali kama Mount Elgon, nashukuru sana kwa sababu KWS pamoja na KFS wameweka zile Community Forest Associations, wale scout ambao wamepewa ile jukumu ya kuweza kuelimisha watu kuhusiana na manufaa ya hizi mazingira. Lakini tukiona pia wanyama kama elephants bado wana ile threat ya kuundergo poaching, na tukiona kiwango ya elephants ambao walikuwepo pale Mlima Elgon imeweza kupungua sana. Ukiangazia pia ukiambiwa miaka za kitambo kulikuwa na yale rhinoceros, lakini ziliweza kuwa extinct, na ni lazima the county government na the national government wajitolee ili tuweze kuhakikisha kwamba hawa wanyama wanaweza kuhifadhiwa na wana promote ile tourism ambayo inahitajika kwa hii nchi yetu ya Kenya. Na pia ni mzuri sana ku pull closer wale stakeholders ambao wanahusiana na maneno ya mazingira waweze kuhusishwa ili waweze kuona umuhimu na jinsi gani wanahusishwa katika hii utunzaji wa hawa wanyama na pia mazingira kwa ujumla.
Umezungumzia masuala ya fedha. Je, pesa hizi zitakapopatikana au serikali ya kaunti na ya kitaifa ikitenga fedha, fedha hizi zinatakikana kufanya nini ndiposa hali ya utalii katika eneo hili iweze kukua na uchumi wa eneo hili pia ukue pakubwa? Fedha hizi zinatakana kufanya nini?
Tukiangalia mahali tuseme kama Mount Elgon, ijapokuwa ile Mount Elgon Lodge ambayo iko hapo, hakuna tena hoteli ingine ambayo imeweza kuwekwa karibu ya hawa tourists waweze kuja wakaweza kulala hapo ndani ama hata kuweza kutembea. Na pia kuna yale untapped tourist attraction sites. Tukiangalia mahali kama Mount Elgon, kuna an history where there is a cave. Kuna cave ingine aside from the famous Kitum Cave ambayo watu wanajua. Kuna historia nzuri sana ambayo inahusiana na hiyo cave kwamba kulikuwa na mnyama alikuja akaambiwa.
Watu waweze sijui kumnyoa na wakakosa kufanya hivyo, na ika cause hiyo cave ika erupt. Na hii ni ile story ambayo tumeambiwa na our forefathers, kwa sababu inaishi huko 150 years ago. Ni sa ukiangalia story kama hiyo, this is an untapped tourist attraction site, na ni mzuri hii fedha ikikuja pia ina promote this untapped tourist attraction site, na tunaunda website ambayo wageni wakija wanaona ni vitu gani nyingine licha ya hii Mount Elgon National Park ambayo iko surrounded, inaweza pia kupromote tourism kwa hii county ya Trans Nzoia ama hata kwingine. Na sa ni vizuri hizo fedha kuangazia pia ile mafunzo kwa watu na cultural week. Unajua zamani kulikuwa na zile cultural week ambao watu walikuwa wanaelimishwa kuhusu madini yao na ile tu culture ya kitambo, na ilikuwa inasaidia sana kwa the intergenerational dialogue ambayo tumeilose kwa wakati huu. Sasa unapata kwamba wakati huu si rahisi wale watoto wadogo wajue ni nini ambayo ilikuwa inatendeka kwa hizi tourist attraction sites. So nahisi sana kwamba tukiweza kuambiwa itasaidia sana katika utunzaji wa hii mazingira.
Swali langu la mwisho, je, iwapo sekta ya utalii itakuwa katika kaunti ya Trans Nzoia, unaona kaunti, wewe ni mtaalamu pia katika masuala ya utalii, unaona kaunti ya Trans Nzoia itakuwa wapi kwa miaka 5 ijayo?
Nahisi kwamba finances ama zile fedha zikiwekezwa kwa maneno ya utalii, Trans Nzoia County inaweza endelea sana, kwa sababu hii itakuwa a major tourist attraction site, kwa sababu tukiangalia kama these two water towers, they are really critical, na tunaona ina drain hadi kule Lake Victoria, ina drain hadi kule, I mean ina connect na hii River Nzoia, so it is very critical, na nahisi kwamba hawa wataalamu wakija na wawekeze fedha kwa hizi, itasaidia kuweza kueneza employment kwa vijana na hata communities itapata faida mingi kuhusiana pia na hii maneno ya utunzaji wa misitu.
Asante. Ni Rebecca Laibich, mtaalamu wa masuala ya utalii hapa katika kaunti ya Trans Nzoia, ambaye anatuambia kwamba iwapo serikali ya kaunti na ya kitaifa itaungana pamoja, basi huenda sekta ya utalii ikainua uchumi wa eneo hili, kwani eneo kaunti ya Trans Nzoia ina maeneo mengi sana ambayo inavutia watalii, lakini bado haijaangaziwa ipasavyo. Hivyo basi pana haja, japo pia anatilia shaka wenyeji wa eneo hili kuzuru katika maeneo hayo, kwani licha ya maeneo hayo kuwa katika eneo hili, bado wenyeji hawajazuru katika maeneo hayo ili kujionea masuala hayo. Kwa mfano, niko katika makavazi ya kitaifa ya Kitale, na ukiangalia makavazi haya inategemea tu wanafunzi kutoka shule mbalimbali, lakini wakazi ambao wanaishi hapa karibu hautawapata wakitangamana katika makavazi haya. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale katika kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai, kwako Nimrod na Mashirima.